Wakati wa mechi ya Simba na Wydad Casablanca, Haji Sunday Manara alikuwa anailalamikia TANESKO kuhusiana na mgao wa umeme. Maeneo anayoishi Haji Sunday Manara hakuna umeme masaa 24, lakini watu walikuwa na tafsiri kwa namna tofauti. Wanasema huyu Haji Sunday Manara analalamikia anakosa UHONDO wa mechi ya Simba ambao wameshinda magoli 2-0 dhidi ya Wydad Casablanca. Hebu msikilize Haji Sunday Manara akilalamika kuhusiana na mgao wa umeme.
TANESKO na nyinyi ndugu zangu, sisi ni marofa maskini, tunajitafuta. Yaani msituone tu huko mitandaoni tunajitafuta. Leo mnaenda kutuungisha kujaza majenereta kubwa kama hivi. Angalia midumu hii yote, naweza kuweka midumu ya mafuta ili tu mpate umeme. Mmetulaza kiza usiku kuanzia saa 5, sikuwa na mafuta kwa jenereta mpaka saizi umeme hamjarudisha. Wangapi wana uwezo wa jenereta? Dude kama hili nadhani bei gani? Wangapi wana uwezo wa kununua mafuta? Hii haiwezi kufanya kazi hii, si chini ya lita 300 kwanza ndio iweze ku lita 300 dizeli ni kiasi gani? Mnatesa watu mno, mnaigombanisha watu na serikali yao. Hivi umeme mgao gani kutoka jana mpaka saizi? Upi? Usiku kucha joto Dar es Salaam, angalau tunavaa mashati ya Bahama kama tuko nani sasa hivi. Mnatuvalisha nguo ambazo sio wakati wake, joto kali, hatulali, watoto wanapata tabu. Mmekaa tu jamani, kweli ni sawa? Waziri Biteko, hawa watu wako vipi? Umeme gani unakwenda mpaka saa hizi? Hebu angalia Ilugi, angalia Masai sasa anahangaika kwa mtungia mafuta, jezi ya mafuta ni kiasi gani? Na watu wangapi wana uwezo huo? Hiyo pesa tunafanya mambo mengine ya maendeleo, au tusiwapelekea watoto yatima. Kateni, hatukatai umeme, kuna mgao wote tunakubali, nchi nzima tumeaccept, lakini haiwezekani usiku kucha, mchana kutwa, haiwezekani, haiwezekani. Mmekaa tu mabwana wakubwa, mmeshika funguo za motoni nyie, mnagombanisha nchi, mnagombanisha serikali na raia wake, watu wote wanalalamika. Wamekubali, toeni mgao, lakini uwe na muda, chagueni. Aidha wengine wapate mchana kutoka shughuli za kibiashara, wengine tupate usiku tupate kupumzika, ili asubuhi tukalijenge hili taifa. Vipi jamani? Imekuwaje? Haya, wangapi leo wana uwezo wa jenereta? Hii bei gani? Naenda kupata hasara ngapi? Bora wewe ingetia kwenye nani mafuta ingetia kwenye gari. Naenda kuwajazia kwa ajili ya kukama, na sina uhakika atakupata ngapi. Mnatukosea sana kweli, big time mnatukosea, na mnaleta chuki baina ya watu na serikali ambayo inajitahidi, na watu wameelewa. Mimi ninachowapenda Tanzania ni waelewa, wameambiwa kuna mgao kwa sababu ya jambo hili, wamekubali, lakini haiwezekani mgao wa masaa kadhaa, masaa 24, mgao wa wapi huo? Haya basi, mimi mwapa ujumbe wangu ndio huo. Endeleeni tu, endeleeni tu.